Hiyo ni jambo jema unapoona kwamba tumeanza miezi miwili kwa sasa, niseme tu tunaendelea vizuri na niwashukuru wana Yanga kwamba tumeendelea kupata ushirikiano ule wa kutosha. Sasa baada ya kusema hayo, ni kwamba tungependa kufanya yafuatayo. Sisi kama uongozi mpya ambao tumepewa dhamana hii na klabu, moja kubwa ambayo nataka tufanye la msingi ni kutenganisha majukumu ya kamati ya utendaji ambayo kitaasisi ni kama bodi ya ukurugenzi na majukumu ya klabu, kupitisha mipango ya mikakati kama ilivyopendekezwa na secretariat ambayo ni management yenye majukumu. Tunataka tujitahidi sana kamati ya utendaji ambayo ni kama bodi ya ukurugenzi iwe isifanye majukumu ambayo yanafanya kazi na secretariat. Tutaka tuweke mipaka, kila mmoja afanye kazi kulingana na adidu rejea za kwake. Tutasimamia hilo ili kuwa na masuala yale ya utawala bora. Lakini eneo la pili, tunataka kutenganisha maeneo yanayohusiana na usimamizi wa mpira wa miguu na usimamizi wa mali. Kwenye klabu hapa kuna vitu viwili vikubwa. Unasimamia vitu viwili vikubwa. Moja ni mpira wa miguu na maendeleo yake, lakini la pili usimamizi wa mali za klabu. Kwa tutajitahidi sana kwenye utawala wetu tuhakikishe kwamba mipaka hiyo inaeleweka. Kwanza, ile la kwanza ni swala la kamati ya utendaji ambayo ni kama bodi ya ukurugenzi ifanye kazi kwa weledi na isifanye kazi ya kamati ya utendaji. Tukiweka mipaka ile itakuwa ni kazi rahisi. Lakini la pili ni masuala ya kutenganisha usimamizi wa maendeleo ya mpira wa miguu na usimamizi wa mali za klabu. Tukifanya vile, nadhani tutakuwa tumeanza na mwendo au mwanzo ambao utakuwa umetusaidia. Sasa tunataka tutenganishe nasema ile ya kwanza, kutenganisha majukumu ya kamati ya utendaji na yale ya secretariat. Katika kuhakikisha kwamba Yanga inaendeshwa kwa kufuata misingi ya utawala bora, yani corporate governance principles. Kuanzia sasa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga kwa ujumla wake na kwa wajumbe mmoja mmoja hawatajihusisha kabisa na shughuli ambazo zinapaswa kufanya na management ya klabu. Tunataka tuwape autonomy wale ambao watapata nafasi hizo za kuwa kwenye sehemu ile ya secretariat ili kusiwe na mwingiliano. Na tukifanya vile ni kwamba secretariat itawajibika kwenye kwa bodi ya ukurugenzi au kamati ya utendaji. Lakini mkishaanza kuingiliana, mtu ajui mpaka mwenzake ni upi, ni matokeo yake mjumbe wa kamati ya utendaji au bodi ya ukurugenzi anafanya kazi ambazo zitakuwa zifanywe secretariat, na wakati mwingine mtu wa secretariat anakuja kufanya kazi za mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo hayo tutahakikisha kwamba tunayasimamia. Sasa katika kuyafanya hayo tuna hatua ambazo, hatua ya kwanza ambayo tayari tumeshaanza kuchukua ni kutangaza nafasi za kazi. Nafikiri mliziona. Tulifanya vile makusudi, kila mtu alishangaa. Tulikuwa na wiki tatu tukaamua kutangaza zile kazi zote muhimu zile tano. Tulifanya vile ili kuhakikisha kwamba klabu inafuata misingi ya uendeshaji, tupate watu ambao wanastahiki, tupate general secretary au CEO, tupate wakurugenzi wa zile idara zote kwa weledi. Kwa hiyo mchakato leo unaendelea na ina imani baada ya wiki moja mbili utakuwa very transparent. Baada ya wiki moja mbili nafasi zile tutaanza kupata wale ambao wanastahili kuwa kwenye zile nafasi za secretariat. Tutaanza kwanza na kazi ya CEO au GS kwa sababu yeye ndio atakuwa mtendaji mkuu wa klabu. Sasa ni vyema yeye aajiriwe kwanza, alafu asaidie kupata wale wengine ambao watakaje wafanye kazi kule kwenye kurugenzi nyingine kama kurugenzi ya fedha, kurugenzi ya sheria na kurugenzi hizo nyingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni ile ya kutangaza zile nafasi. Tumepata maombi mengi, tutaangalia ikiwa kuna ulazima, kuna mtu kutoka nje kwa zile nafasi tutamchukua. Lakini kama kuna ulazima, kuna Watanzania ambao wana sifa, tutawapa wale kipaumbele. Sasa eneo la pili tutaka tulifanyie kazi, tutaka tujaribu hii kamati ya utendaji iwe inapata mafunzo rejea ya mara kwa mara, kwa sababu sio kila mjumbe wa kamati ya utendaji au bodi ile ya wakurugenzi tuna weledi sawa sawa kwenye masuala ya uendeshaji wa nini wa klabu. Kwa hiyo sisi kama uongozi tumeamua tutafanya mafunzo rejea mara kwa mara kwa bodi ya wakurugenzi na muda mwingine ikibidi kwa watu wa secretariat. Lengo kubwa ni wote tu on the same page. Lengo kubwa ni watu wote tu change mindset, kwa sababu ukija na mawazo ya kwako utakuwa kila siku hatuelewa, lakini tukienda na Utaratibu mmoja tukifanya capacity building, tuna imani kwamba hilo itakuwa limesaidia kwenda kwa pamoja. Sasa tunataka kutenganisha kama nilivyosema, kutenganisha majukumu ya usimamizi wa mpira and football management na usimamizi wa rasilimali za klabu. Ndugu wanahabari na wanayanga wote, mnakubaliana na mimi kwamba mafanikio katika uendeshaji wa klabu ya michezo ya soka leo yanategemea sana namna ambavyo uongozi wa klabu unatengeneza program za usimamizi na uendeshaji wa mpira. Kwa sisi kama management mpya tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tuna proper management system ya football. Tutajitahidi kutumia. Mimi na imani watu wa namna hiyo kutusaidia wapo, kama sio ndani ya kamati ya utendaji basi nje ya kamati ya utendaji tutahakikisha kwamba tunakuwa na program mbalimbali za kuhakikisha kwamba mpira unaendeshwa katika ngazi ya klabu kwa stadi ambazo na weledi ambao tunataka tu utimizwe. Lakini jambo jingine la kuchukua ni masuala ya rasilimali za klabu. Ni jambo ambalo ukizungumza kwenye kampeni, ukisoma zile message ambazo tunapata, wengi wanalalamikia matumizi mabaya ya rasilimali za nini? Za klabu. Sasa level kubwa ya kwanza ambayo inalalamikiwa ni matumizi mabaya ya nembo. Matumizi mabaya ya nembo ya klabu. Wakati nafanya kampeni nilikuwa na wenzangu wengi walikuwa wanasema sisi jezi za Yanga siku hizi hatununui, kwa sababu najua nanunua jezi ambayo anayefaidika na mtu sio nini, sio klabu yangu. Sasa nadhani hilo lazima lisimamiwe. Kwa hiyo kwenye hili tunataka tujitahidi. La kwanza muhimu, tunataka tufanye transparency kwenye rasilimali za klabu. Rasilimali za klabu ni swala la mapato. Tutajitahidi sana mapato ya klabu yote yanayoingia kwenye klabu yawe wazi. Ni kwamba transactions zote zitaenda kupitia kwenye accounts za nini? Za klabu. Na nadhani mmeona transparency ya kwanza tumeionyesha, mfano michango yote ya wananchi kwa muda wa miezi 4 5 iliyofanyika mpaka siku ile kubwa kuliko tumeiweka wazi. Kwa lengo kubwa ilikuwa ni nini? Kwamba anayechanga aone ametambuliwa na anayechanga aone kwamba hela yake kweli imetambuliwa na iko kwenye mikono salama. Tunaamini tukifanya transparency ya kiasi kile, watu wataendelea kuichangia klabu yao, lakini pia hata wadau binafsi ambao wana mapenzi na klabu wataamua kuendelea kutoa pesa kwa sababu wanajua kwamba sasa pesa ziko kwenye mikono salama. Kwa hiyo tunahitaji sana kuhakikisha kwamba kuna kuwa na uwazi wa mapato na matumizi, na malipo yote yatafuata kanuni za fedha. Kwa hiyo ili kuendana na hilo, tuko kwenye mchakato wa kuandaa financial tuseme nini zile kanuni za matumizi ya fedha. Hali ilivyo sasa kwenye klabu vitu kama vile havipo, na uweze kuendesha taasisi kubwa kama hii bila kuwa na kanuni za nini za fedha, kwa sababu kanuni za fedha zitaelekeza taratibu za pesa kutoka, taratibu za pesa kuombwa, taratibu ya pesa kutumika. Kwa hiyo tunakamilisha utaratibu, tutakamilisha utaratibu wa financial regulations ili kila mtu ajue kwamba taratibu ziko namna gani. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba hata wale ambao sasa najua kuna madai mengi tumeyakuta. Kwa hiyo lazima tujaribu kufuata zile kanuni, tuone madai yepi yalikuwa ni halali, yepi sio halali, na taratibu zifuate. Shortcut haitakuwepo. Shortcut haitakuwepo. Kwa hiyo tutajitahidi sana tufate na tutengeneze kanuni za fedha ambayo ina imani kwamba akija yule mkurugenzi wa fedha atakuta kanuni ziko tayari, na kama zitakuwa na mapungufu atapata nafasi na yeye kuziboresha. Lakini misingi ya kanuni za fedha ipo, lakini uboreshaji katika ngazi ya klabu na yenyewe tutaifanyia kazi ili anayetoa pesa yake, unajua hata akija mdhamini, cha kwanza ataomba audited accounts. Sasa kama klabu haijawahi kufanya hesabu za kukaguliwa na auditor ambaye iko credible, huyo mdhamini hawezi kuja. Kwa hiyo tutajitahidi sana tuhakikishe kwamba kanuni za fedha zinafuatwa. Lakini eneo jingine ni nataka tulizungumzia hapa ni masuala ya nembo hiyo, kwamba kwa sasa nyinyi wenyewe mnafahamu jezi zinatengenezwa ovyo, jezi ziko nyingi. Kwa mfano kama leo wakati ule wa siku ile kubwa kuliko hata kama hata shughuli yenyewe kesho yake haijafika, watu wameanza wiki nzima wametengeneza tayari jezi imeandikwa kubwa kuliko, t-shirt na vitu vingine. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni hivi, wale wote ambao wanatumia nembo za klabu Na hawajapata, hawajasajiliwa na hawajaruhusiwa na klabu, tunatoa nafasi ya siku hizi 4 zilizobakia waje klabuni tuzungumze. Lakini baada ya tarehe 30 sisi tutafanya kazi na taasisi za serikali ili wale wote wale wakamatwe, kwa sababu haiwezekani mtu atumie nembo kwa faida yake. Lakini tutatoa leeway kwamba wale wote ambao tayari wako mtaani wanatumia nembo ya klabu kwa faida yao, basi yale tumeyasahau. Tutaomba tu waje klabuni. Tuna siku hizi 4, leo tarehe 27 mpaka tarehe 30. Tukimaliza baada ya pale sasa tutajua kwamba hao sasa ni wahujumu wa nini, wa mapato ya klabu. Kwa hiyo tunatoa nafasi watu waje tuzungumze. Kama nilisema siku ile, siku ya kubwa kuliko hata wale ambao wanauza jezi, najua pengine wengine ni wanayanga wenzetu, lakini basi jezi ndio chukua klabu. Kwa hiyo wale ambao wanatumia nembo mpaka sasa bila taratibu maalum, fursa ipo, waje tuzungumze na tuone ni namna gani klabu itanufaika. Inawezekana wakionyesha ushirikiano watafanya biashara. Kikubwa ni kwamba nembo ya klabu huwa inasajiliwa BRELA, na ni kosa la jinai kutumia nembo ya mtu ambaye sio hujasajiliwa. Sasa baada ya kwenda kule kwenye taratibu za kisheria, tunasema tu waje tuzungumze, wana mzigo kiasi gani, watauzaje, na sisi klabu itafaidika namna gani. Baada ya pale tutakuja sasa na utaratibu ambao utakuwa umeeleweka na watu wote watajulishwa. Jingine muhimu ni masuala la usimamizi na matumizi ya hizi website, web page, Twitter account, kwenye YouTube. Ninyi wenyewe ni mashahidi, watu wanatumia ovyo facility hiyo kwa jina la klabu na klabu hainufaiki. Kwa hiyo message kama ile ambao wale wanatumia jezi za klabu, wanatumia nembo ya klabu bila maelekezo au bila makubaliano, na wao tunaomba ile shughuli isimame. Hatutaki kupeleka taarifa TCRA alafu kuwe na kuadhibiana, hapana. Kwa hiyo naomba tu waonyeshe ushirikiano, waache, kwa sababu wanafaidika kwa kutumia jina la klabu, lakini klabu hainufaiki. Tajua hii ni pesa, lakini nyinyi mnafahamu. Nakubaliana? Watu wanatumia hizo accounts bila utaratibu maalum na matokeo yake mapato yanakuwa hatuyapati. Sasa mapato kama nilivyosema, mapato yote ya klabu yatakwenda kwenye klabu na taratibu zote iko salama. Eneo la nne nataka tulisimamie, tuna maeneo mawili ya ukaguzi. Tutajitahidi kuwa na proper internal audit. Tunataka tumuengage internal auditor ambaye atakuwa ni credible, sio kumwokoteza kwa sababu akusaidie hesabu zikae sawa sawa. Hapana, ni afadhali aje internal auditor mzuri mwenye sifa, atatuambia makosa yetu ni yepi, ili tuende kwenye msaada ambao kwa hiyo kwenye mchakato wa kupata mkaguzi wa ndani ambayo iko credible, na tunasema tutampa hesabu zote ziwe wazi. Hatuna lengo la kuangalia nyuma kulifanyika, lakini lengo ni nyuma tulikosea wapi. Lakini nimeeleweka, ili tuanze kwenda kwenye mstari ambao unakubalika. Lakini pia tuta engage kama nilivyosema kwenye campaign, tuta engage external auditor ambayo iko credible. Hata mtegemea tu mkaguzi wa ndani bila kuwa na mkaguzi wa nje ambaye yuko credible. Kwa hiyo lilo lenyewe tutalisimamia, na mimi na imani tukifanya vile tutaongeza imani na tutaongeza watu ambao wanataka kusaidia klabu kwa namna moja au nyingine. La mwisho ni kwamba haya yote ambayo tumeyasema hatumlengi mtu, tunalenga taasisi, tunalenga klabu kujitegemea. Kwa hiyo niliona ni jambo jema kwamba watu wajue taka tuelekee wapi. Na la kwanza lile nilikuwa nasisitizia accountability, kwa sababu klabu ya Yanga ni klabu ya wananchi. Watu wanatoa pesa yao, 1000 ile kwao ni muhimu, na michango mingi imekuja, na nitoe fursa hii kuambia michango haijaisha. Ninavyozungumza sasa, mkoa wa Mtwara juzi kama siku tatu wamezindua awamu ya pili ya kuchangia klabu ya Yanga, awamu ya pili ya kuongeza idadi ya wanachama na wapenzi kwenye mkoa wa Mtwara. Na sasa ninavyozungumza timu yetu ya under 20 iko Mtwara kuanzia walienda Alhamisi. Walienda juzi, leo wanaanza ziara wilaya zote kwa lengo la kuhamasisha nini? Uchangiaji Uingizaji wa wanachama wapya na uingizaji wa wapenzi. Sababu sisi tunaamini kwa kuwa timu ya wananchi msingi wetu mkubwa na kusustain kuwepo kwa klabu na mambo mengine utategemeana sana na idadi ya wanachama na wapenzi ambao tunao. Kwa hiyo na wale wakichangisha, nataka wachangishe wakiamini kwamba pesa yao iko mikono salama na inatumika kwa shughuli ambazo zimekusudiwa. Na nitoe shukrani tu kwamba wale waliokuwa mtuahidi siku ile pale kwenye shughuli kubwa kuliko Diamond Jubilee, GSM pamoja na Rostam, nafurahi kuambia kwamba pesa zile walizoahidi wameanza kutupatia. Kwa hiyo hayakuwa maneno au jukwaa la kisiasa, kwamba pesa physically zimeingia, wameanza kutuletea pesa na zinasaidia kutufikisha hapa ambapo tupo. Kwa hiyo wasio wale ndio wa mwisho, na wengine waje wajue pesa ziko kwenye mikono ambayo iko salama. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Sana sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga huu mpya na waziri mwenye dhamana ya michezo, na moja ya eneo ambalo tulimwomba atusaidie ni hilo swala la kudhibiti nini matumizi hayo ya nembo holela, na alitoa mfano kwamba watalisimamia hilo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, nafikiri unazijua, kuna TRA na kuna polisi. Kwa hiyo hilo tumeahidiwa, na sio sisi, tuna wale wenzetu, kwamba hilo lazima lisimame. Waziri mwenye dhamana angetaka masuala ya kuuza jezi kwenye miti kama vile siku za mechi, hilo lifutike. Yaani mtu akitaka kununua jezi anunue sehemu ambayo iko salama. Kwa hiyo hilo ni moja. Hili swala la kuwa attached na kampuni kubwa ya vifaa vya michezo, hiyo ndio inavyotakiwa iwe. Sisi tuna miezi miwili tu, lakini mpaka sasa tumeshaanza mazungumzo na kampuni ya Joma Sports ya Spain. Na mimi ilikuwa binafsi niende wiki 3 zilizopita, ilikuwa niende Spain kutembelea kile kiwanda na kuona, kufanya due diligence, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo walionyesha interest ya kufanya kazi na sisi na walikuja kuongea na klabu, na ilikuwa lazima mimi niende na pengine na ujumbe mmoja au wawili tukaangalie, tufanye due diligence na wale. Kwa hiyo hii mipango sasa kama itafanikiwa msimu ujao tutafanya vile. It's better kama ninavyosema kujialign na kampuni halali na nzuri ya vifaa vya michezo, kwa sababu tunachoangalia wao ile ni fan base, anza kuuza jezi kiasi gani na kwa muda gani. Kwa hiyo hiyo ndio direction. Nashukuru kwa hilo, kwa ushauri.
Mwenyekiti, asante. Jamani, jibu limetolewa vizuri, tafadhali kwenye kuandika. Devota, swali. Mwingine, swali lingine ndio, brother.
Na swali nyongeza.
Utamaliza Jacob, eh?
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.